Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023/24, mchezo wa mzunguko wa sita ambao tumetoka kuutazama ni mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambao umezikutanisha timu ya Yanga Sports Club na timu ya Azam Football Club, ambao mchezo huo umepigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na mchezo huo ukiweza kumalizika kwa jumla ya magoli 5, Yanga ikiwa imeibuka na ushindi wa magoli 3 huku Azam wao wakipata magoli 2, na magoli hayo yakienda kambani kwa upande wa Yanga kupitia mfungaji wao Azizi Stefani Ki akifunga magoli yote matatu. Goli la kwanza Aziz Ki akilifunga katika dakika ya 8 katika kipindi cha kwanza mapema kabisa, na goli la pili Aziz Ki aliweza kulifunga katika dakika ya 68 huku zikimgharimu tu dakika 3 kuweza kulifunga goli la tatu katika dakika ya 71, na hivyo kumfanya Aziz Ki kuwa ameiwezesha timu yake ya Yanga Sports Club kuondoka na ushindi leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Huku kwa upande wa Azam Football Club magoli yake yakifungwa katika dakika ya 18 kupitia kwa mshambuliaji wake winga machachari Jabril Sillah. Lakini goli la pili ambalo Azam alipata kupitia mkwaju wa penalty ambao Jibril Sillah aliweza kuchezewa na beki kitasa huyu wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, na hivyo penalty ikapigwa na Prince Dube na hivyo kuandika goli lao la pili. Na mchezo ukimalizika Yanga akiibuka na ushindi wa magoli 3 huku Azam wakifunga magoli 2 tu, na hivyo Yanga kuweza kuondoka na pointi zote tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Ambavyo vilianza leo ni ifuatavyo. Yanga alianza na kikosi ambacho kilikuwa na mlinda mlango alikuwa ni Djigui Diarra, screen protector, Dickson Job, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Khalid Aucho, Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Lakini wachezaji wa akiba walikuwa ni Abtwalibu Msheri, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Zawadi Mauya, Salim Abubakar Sure Boy, Jesus Moloko, Mailatse Makudu Bela, Crispin Ngushi pamoja na Afizi Konkoni. Na kikosi cha Azam kilichoanza kilikuwa kama ifuatavyo. Golini alianza Idris Abdulai, Lusajo Mwaikenda fullback, Cheikh Sidibe, Daniel Amo, Malako Ndoye, Sospeter Bajana, Abdul Sop, James Akamiko, Prince Dube, Faisal Salum pamoja na Jabril Sillah. Lakini kwa wachezaji wa akiba alikuwepo Alma Amada, Nathaniel Chilambo, Edward Manyama, Asalane Diao, Idi Nado pamoja na Ayubu Lianga, Kipre Junior pamoja na Idris Mbombo. Hicho ndio kikosi cha Azam ambacho kilianza katika mchezo wa leo na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 huku Azam akifunga magoli 2 tu na mchezo kumalizika 3 kwa Yanga 2 kwa Azam. E bwana, wewe kama shabiki wa Yanga umepokeaje ushindi huu katika dabi ya Dar es Salaam ambapo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3 na nyota Stephane Aziz Ki akiweza kuondoka na mpira wake leo? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.